Mtaani kulikuwa na zile tetesi za kusema kwamba Mama Elocho kidogo sasa hivi hafanyi sana kwa sababu watu ambao waga anafanya nao kazi sana wanakuwa kama wanamkatisha tamaa hivi. Ukizingatia hivi karibuni alifanya kazi na Joshua Promise, lakini taarifa ambazo zinasambaa kwamba Joshua Promise sijui hajawalipa, akina Gatuzo wanazungumza pia hivyo. Hii labda inaweza ikawa ndo moja ya sababu ambazo zinakufanya labda usifanye sana au
Mimi naweza tu nikawashauri vijana wanaofanya hivyo waache. Yaani waache kabisa. Waache. Kama unampenda mwanamke mpende, na kama umpendi basi acha kumrubuni. Kama yeye mwenyewe akuja amejipanga kwenye, yani kujipanga kikazi, utakujaje kumlazimisha? Alikuwa hajaja kuimba, alikuwa amekuja kwenye mambo yake ya kifamilia. Sasa hajaja kikazi, wewe utamlazimishaje mpaka afanye kazi na fulani? Hapana.
inasemekana kwamba kuna wasanii ambao wamemuomba kolabo wakaleta kiasi kama cha 100,000 hivi. Unahisi kwamba Bellamy ni msanii wa kufanya kazi kwa 100,000 au kwa mtazamo?
Na msanii kama msanii asingeangalia hela. Kama hiyo ni kweli. Kama hiyo ni kweli asingeangalia hela. Angefanya kazi tu. Unaona, angefanya kazi, lakini sijui labda hiyo imekuja kujaje hapo. Naweza nikamlaumu Bellamy kwa sababu mtu anapofika sehemu, msanii kama msanii lazima uache kumbukumbu. Sasa wewe unafika sehemu unashindwa kuacha kumbukumbu. Sasa hiyo inakuwa imeendaje? Unaona?
Hivi Bellamy kufanya kazi na Jackson ameacha kumbukumbu kambini au ni kama amejirudia tu kwa wale wale wasanii wao wa Kongo Kongo?
Amejirudia tu kwa wale wasanii wao wa Kongo Kongo.
Ina maana kwa hapa kwetu hatuwezi tukasema kwamba ameacha anafanya kazi na msanii yoyote.
Hapana.
Mbona sasa usemi uongei? Wasanii wanajiproud na mapikipiki yao.
Hapana. Sasa si unajua huo ni utoto. Ya, huo ni utoto, na mimi ni mtu mzima, wale wote mimi ni mkubwa kwao. Kwa hiyo siwezi nikawa kama wale tushindishane nini, hapana. Wale ni watoto ambao wako, ambao tumewazaa sisi, lazima washindishane wao kwa wao. Sio mimi nianze kushindishana nao. Hapana.
Huu wimbo wa Paracetamol unaofahamu?
Wimbo wa Paracetamol hapana, sijausikia.
Au Mishangazi, kuna nyimbo fulani inaitwa Mishanga.
Nasikia tu zinaimbwa imbwa, lakini sijazifuatilia kwa kina.
Ina maana hata Bene Mboka huijui.
Hapana.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Sasa hivi watu wanakuita mama wa sanaa. Ili jina linakufaa mpaka sasa au labda pengine umekuwa na jina lingine ambalo ni la kitofauti na hilo?
Nafikiri jina lingine nitapewa tena na watu kama watu walivyonipa hilo jina la sanaa, maana sijajipa hilo jina mwenyewe. Yeah.
Yes, lakini kwa kuwa tuwe ni mama wa sanaa, nimetamani labda angalau nikuulize baadhi ya maswali ambayo yanaendana na sanaa hapa kwetu kwa ujumla. Watu wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na tuzo. Tunaenda tu straight kwamba wameahidi tuzo, mpaka sasa hivi hatuoni tuzo zenyewe zinafanyika. Hawapani tuzo, sherehe zenyewe hazifanyiki. Kipi labda ambacho pengine kinaweza kikawa ipo nyuma ya pazia?
Ya, mimi naweza nikamwambia tu ambacho iko nyuma ya pazia. Sisi tunapenda kufanya vitu vyetu ki VIP zaidi sana. Na kupana tunzo sisi tumetegemea au tumetarajia kufanyia nani sherehe yetu ya kupana tunzo kwenye ukumbi wa Youth Center. Sasa ukumbi wa Youth Center ndio hivyo, bado makazi yameufungia. Hatujajua sababu ni ipi. Ya, kwa hiyo mwenyewe ndo anajua sababu. Yaani wakiachia tu ukumbi ukiwa huru, kila kitu kitakuwa sawa.
Ina maana kwa upande wenu na mikakati yenu yote ni marufuku kabisa kufanyia sherehe za ugawaji tuzo sehemu zingine zingine kama hizi ambazo watu wengine wanafanyaga, mfano Dodoli huko.
Ya, unajua hiyo ni sherehe nzuri ya ki-VIP ambayo inaheshimisha watu na inastahili pia kufanyiwa sehemu ya heshima. Ya maana mle tuseme kwa Dodoli, unakutaga mna watu mle wengine wamelewa, mnaanza kupigana machupa sijui nini, unakuja kuta labda wengine hawajapewa tunzo, hizo fujo zimetokea, inakuwa sio vizuri. Yeah.
Hapa katikati kulikuwa na taarifa za kusema kwamba tuzo ambazo zitakwenda kutolewa ni kama zile za zamani, kwa maana kwamba zitakuja tena za mbao. Kipi labda ambacho unacho kwanza kama siri ya kutuambia? Ndo zile zile au labda mmebadili yani?
Hapana, tumebadili mfumo, sio zile. Maana nafikiri 2022 tuzo zilitoka za certificates, zilikuwa karatasi fulani walipana. 2023 pia walipana tuzo za mbao. Kwa hiyo 2024 sio hizo, walibadilisha. Yeah, maana kila mwaka, yani tuseme kila mwaka una jipya lake.
Ina maana si
Yeah.
hizi ambazo zinakuja sio za mbao na sio kama zile za certificate.
Ndio.
Wasanii wanatakiwa labda kujivuna kwa kipi labda kuhusiana na tuzo ambazo zinakuja hivi karibu?
Mimi naweza nikawaambia tu wafanye kazi kwa bidii ili nao, maana mashabiki ndio wanatuchagua. Ya, ili nao wapate tuzo, yani wajipe moyo wa kufanya kazi kwa bidii. Maana hawezi ukasema kwamba mimi ni msanii nimewania tuzo sababu umecheza movie moja na wewe ukasema eti nitawania tuzo. Hapana. Ile bidii yako ya kazi na kupata mashabiki wengi na ndio utakavyochaguliwa. Yeah.
Kwa upande wa pili kule nazungumzia Marekani, kunakuwa na utaratibu ambao watu wanafanyaga wakiunda zile shughuli zao za kutoa tuzo, wanakuwa wanahimiza watu kuwa kama wanachagua, wanapendekeza ni msanii gani aingie kwenye kipengele, wimbo gani uingie kwenye kipengele, hivyo ni kama utaratibu wao kule Dafesta. Kwa upande wenu labda kipi ambacho mnacho kama siri kwenye kuteua nyimbo au wasanii kuingia kwenye tuzo?
Sisi hatuchaguagi wimbo gani uingie, bali tunaangalia wimbo ulifanyaje vizuri, una viewers ngapi. Yaani kwa hiyo tunaangalia hilo tu. Sisi hatuangaliagi kwamba ni wimbo tu, wimbo ni wimbo, hapana. Tunaangaliaga wimbo umetembeaje mtandaoni, huo wimbo umefanya vizuri kweli, na kama wimbo umefanya vizuri kweli unaangalia kwenye viewers zake. Yeah.
Sawa, turudi kwenye sanaa yako kwa ujumla kikazi kazi. Sasa tuachane na mambo ya tuzo kama kiongozi. Sasa hivi kidogo ni kama hufanyifanyi sana, ndo thamani labda imeongezeka au labda umeamua kupoa kidogo kutulia.
Hapana, mimi kazi nafanya japo sio sana kivile, maana nimeshakuwa na mambo mengine ambayo yananichukua muda. Kwa hiyo nafanya kazi, sio kwamba sifanyi, lakini kuna kazi nyingine ambayo naifanya hapo katikati. Sasa nakuwa nakosa ule muda wa nipo location mara kwa mara, mara kwa mara, lakini kazi nafanya.
Kwa hapa kwetu watu wanaamini kwamba kama mtu hafanyi kazi sana kidogo thamani yake inakuwa inaongezeka. Na maana mtu ambaye anaweza akawa amemtafuta amemwambia bei ambayo kidogo ni ngumu kwake, ndio kwa maana watu wengi wanakuwa wajitokezi sana kufanya kazi na wewe. Hii labda ina ukweli kiasi gani?
Siamini kama yani siamini kama hicho kitu kina ukweli ndani yake, kwa sababu mi mwenyewe ninavyofanyaga kazi zangu na hakuna mtu ambaye nimeshawahi kushinda naye kwa bei, sababu mimi sifanyii hela. Yeah, mimi sifanyii kazi kwamba nafanya hii kazi kisa nipate hela. Mimi najua hapa kambini hamna sanaa ambayo inaweza ikatutoa ya kusema eti labda unaweza ukanunua sijui kitu cha maana sana, labda gari, nyumba, uwanja. Kwa hapa kwetu hapana.
Lakini wasanii wananunua mapikipiki.
Pikipiki kawaida, mbona mimi nilikuwa nimeshanunua ya kwangu?
Mbona sasa usemi waongei? Wasanii wanajiproud na mapikipiki yao.
Hapana. Sasa si unajua huo ni utoto. Ya, huo ni utoto, na mimi ni mtu mzima, wale wote mimi ni mkubwa kwao, kwa hiyo siwezi nikawa kama wale tushindishane nini, hapana. Wale ni watoto ambao wako, ambao tumewazaa sisi, lazima washindishane wao kwa wao, sio mimi nianze kushindishana nao. Hapana.
Lakini pia hapo hapo kabla ya kuendelea na mengine, pikipiki yako labda ni ya aina gani? Ni za mfumo wa betri au ni pikipiki za mafuta hivi
Hapana, ni pikipiki tu ya mafuta.
ambayo inafanya kazi barabarani, au waga ni pikipiki yako ya kukutoa sehemu kukupeleka sehemu nyingine kama location?
Ya nikiwa nahitaji ya kwenda sehemu na namchukua boda, maana mimi sijui kuendesha. Ya kuna mtu ameimiliki, lakini nikiwa nahitaji ya kwenda sehemu yoyote ile namuita. Yeah.
Sawa, ukiwa miongoni mwa wale wasanii ambao wanamiliki pikipiki kwa sasa, kipi ambacho unaweza ukawashauri wasanii ambao wanajiproud, wanavimbia watu kuhusiana na mapikipiki yao?
Pikipiki ni jambo tu la kawaida, ila pia niwapongeze kwa sababu kwa sanaa hapa kwetu mpaka ufikie kununua pikipiki unakuwa kweli umejiami na umefanya vizuri, kwa sababu sio hela ndogo. Ya, sio hela ndogo, ni hela ndefu kidogo. Na kama hiyo hela ndefu imepatikana kwenye sanaa, niombe tu waendelee na wasiache. Yeah.
Watu wanatofautisha pikipiki ambazo wamenunua wasanii na pikipiki ambayo labda naamini kwa kiasi kikubwa unaweza ukawa unaizungumzia. Hii ya kwako ndo kama hizi ambazo watu wanasema kwamba ni kama baiskeli tu, au ni hizi pikipiki ambazo waga tunaona maboda wanapita nazo?
Ya kwangu mimi ni pikipiki tu ya kawaida kama maboda wanaopita nazo. Yeah.
Kwa sio kama baiskeli kama watu wanavyodai.
Hapana, ya kwangu sio kama baiskeli, ni pikipiki tu kawaida kama hizo za mabodaboda, kama unaopita hapo. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV nazungumza na mama wa sanaa. Tunajaribu kuzungumza kwa kauli moja baada ya nyingine. Mtaani kulikuwa na zile tetesi za kusema kwamba Mama Elocho kidogo sasa hivi hafanyi sana kwa sababu watu ambao waga anafanya nao kazi sana wanakuwa kama wanamkatisha tamaa hivi. Ukizingatia hivi karibuni alifanya kazi na Joshua Promise, lakini taarifa ambazo zinasambaa kwamba Joshua Promise sijui hajawalipa, akina Gatuzo wanazungumza pia hivyo. Hii labda inaweza ikawa ndo moja ya sababu ambazo zinakufanya labda usifanye sana au.
Hapana, mimi sidaiani na Joshua, mimi kwa upande wangu. Sidaiani na Joshua, mimi Joshua alinipa hela yangu keshi. Yeah, mimi kabla sijaingia kazini tu hela yangu alinipa keshi kabisa.
Kwa hiyo siwezi nikazungumzia neno kama hilo, nitakuwa tu namharibia brandi zake au kumharibia sifa. Kwa hiyo siwezi nikaongea kitu kama hicho. Mimi hela yangu alinipa, simdai. Sijui kwa wengine, maana kila mtu ana mkataba wake. Sijui aliongea nini na mpaka akose kuwapa, kulitokea nini, kulitokea kitu gani, sijui.
Lakini haujaongea angalau na mmoja kati yao, kati ya Gatuso na Ichiba, wakakwambia kwamba kidogo Joshua Promise ni kama ametutapeli?
Kifupi yani nilikuwa sijui kwanza. Labda sasa hivyo mmeniambia ndio naweza sasa nikaongea nao nimuulizie au niwaulizie wakina Gatuso niwasikilize watasemaje, lakini mimi hawajawahi kuniambia kitu kama hicho. Yeah.
Na kama labda ni taarifa za ukweli, kipi ambacho pengine unaweza ukawa nacho kwanza cha kuzungumza? Maana mlikuwa kama wote hivi kwenye timu.
Mimi ndio maana nimekuambia sijui makubaliano yao. Kwa mimi siwezi nikahakikisha hicho kitu kwa sababu sijui kabisa walikubaliana nini. Yani sijui kabisa mpaka mwafaka wao umeishia wapi.
Sanaa ya hapa kwetu na sanaa ya Marekani ni sanaa mbili ambazo kidogo kwa siku hizi zinakuwa kama na kaupinzani fulani. Natamani nipate angalau mtazamo wako kuhusiana na hilo swala, labda unaonaje labda sanaa ya kambini na Marekani, kwa namna ambavyo wasanii wetu wanafanya kazi na wale wasanii wa Marekani wanafanya kazi, unahisi kwamba wanani pengine wanaweza wakawa kama wanasogea au wanaweza wakafika sehemu kabla ya wenzao?
Unajua kufika au kusogea ni majaliwa. Mungu ndo anapanga hilo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu siwezi nikakwambia, maana tulikuwa tujui ambao wametusua kama watatusua. Tulikuwa tujui, tulikuwa tuliongelei. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anajua nani anampangilia tena kumtoa, ya tofauti na mtazamo wangu mimi. Maana mimi sijui kabisa lolote. Kama wao ndo wanaweza wakatusua sijui, kama huku ndo wanaweza wakatusua mimi sijui.
Lakini kuna wasanii wote labda angalau watatu wa Marekani ambao unawafahamu
Mimi ndio.
kama akina nani hao?
Ya niseme yani nitoe kwanza Joshua Promise.
Tofauti labda na wasanii wa gospel, wasanii tu wa kawaida kama mfano wa hapa kwetu akina Nyago, akina Folo, wale wasanii ambao wanafanyaga nyimbo za Bongo Flava.
Hapana sijui.
Haujui hata mmoja.
Naweza nikawa nawaonaga lakini majina yao siyajui. Yes.
Hivi huu wimbo wa Paracetamol unaofahamu?
Wimbo wa Paracetamol hapana sijausikia.
Au Mishangazi, kuna nyimbo fulani inaitwa Mishanga.
Nasikia tu zinaimbwa imbwa lakini sijazifuatilia kwa kina.
Ina maana hata Bene Mboka huijui.
Hapana.
Kwa wasanii wa Marekani kidogo inabidi watafute soko kwa huku, au tuwashauri kitu gani?
Hapana, wapo wanaofuatilia mbona? Watu wengi
Kwa sababu labda kama we mama wa sanaa ni kama hujakutana na nyimbo zao, maana inabidi waongeze nguvu.
nyimbo zao mimi nimekuambia kwamba mimi nakutana nazo, lakini sasa kuzingatia sana kivile, huyu ni nani, anaitwa nani, sijui nini, yani kufuatilia tu. Naweza nikasikiliza nusu basi ikawa imetoka.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV, nipo na mama wa sanaa, tunazungumzia mziki lakini pia tunazungumzia burudani kwa ujumla. Wasanii wa hapa kwetu ni wasanii ambao tukiwaangalia vizuri ni kama wanapiga piga hatua, lakini pia kwenye upigaji hatua wao wanakuwa na vile vitu ambavyo watu wanasema kwamba ni maonyesho. Hivi ni vizuri labda mtu kufanya kitu chake kwenye, tukisema labda mtu akifanikiwa aonyeshe, ni sahihi kwa msanii au labda
Kwa mfano kama vile kushindana au maonyesho.
tofauti na kushindana, labda mfano Folo akinunua pikipiki anaonyesha nimenunua pikipiki na nina mapikipiki mengi. Nyago akinunua pikipiki anaonyesha TV nimenunua, unaona TV hapa. Ha? Sasa hivi hakuna atakayeniambia chochote.
Ya mimi naweza nikasema hivyo ni vizuri kwa sababu inawapa wengine motisha. Ya mimi hiyo naweza nikaipenda sana kwa sababu inawapa wengine motisha. Kama amejipandisha na cha kwake, na wewe kama umekasirika, fanya jitihada yako na wewe ununue. Hiyo tu, usimseme vibaya, usimuongelee vibaya, usimuone vibaya, hapana. Relax, jisikie amani, na wewe fanya jitihada zako, nunua ya kwako.
Sawa. Hapa katikati ameingia humu Bellamy. Nafikiri unamfahamu Bellamy Muka, yule msanii wa Kongo. Na palikuwa na maneno mengi sana kwa wasanii wa hapa, lakini sio tu wasanii wa hapa, lakini pia watu kama mashabiki walizungumza mambo mengi sana kuhusiana na ujio wa Bellamy. Kuna watu wamedai kwamba Bellamy kutoka hapa bila kufanya kazi yoyote na msanii yoyote wa hapa kwetu, kidogo ni kama aliona kwamba wasanii bado, yani kwenye kuomba kolabo au labda kwa namna ambayo wanazungumza ni kama kikawaida sana, wanachukulia kama master. Mimi natamani nipate pointi yako labda kwa namna ambavyo unaonaga wasanii wetu. Ni msanii gani ambaye kwa upande wako unahisi kwamba kidogo angefanya angalau wimbo na Bellamy ingekuja kuwa kubwa?
Wasanii wote hapa kwetu wanafanya vizuri.
Na Bellamy hajaacha kufanya kazi na wasanii hapa kwetu kwa kuona labda amewadharau, labda hawajui. Hapana, wasanii hapa kwetu wanafanya kazi vizuri. Labda hakuja na hiyo motisha ya kufanya kazi na watu hapa. Najua aliingia studio na Jackson. Waliingia studio. Sasa hapo siwezi nikasema eti kwamba labda hakufanya kazi na wasanii hapa kwetu. Ungeniambia kwamba labda wasanii hapa kwetu walimuomba kolabo akakataa, hapo labda ndo ningelaumu. Lakini kama yeye mwenyewe akuja amejipanga kwenye, yani kujipanga kikazi, utakujaje kumlazimisha? Alikuwa hajaja kuimba, alikuwa amekuja kwenye mambo yake ya kifamilia. Sasa hajaja kikazi, wewe utamlazimishaje mpaka afanye kazi na fulani? Hapana.
Inasemekana kwamba kuna wasanii ambao wamemuomba kolabo wakaleta kiasi kama cha 100,000 hivi. Unahisi kwamba Bellamy ni msanii wa kufanya kazi kwa 100,000 au kwa mtazamo?
Na msanii kama msanii asingeangalia hela. Kama hiyo ni kweli. Kama hiyo ni kweli asingeangalia hela. Angefanya kazi tu. Unaona, angefanya kazi, lakini sijui labda hiyo imekuja kujaje hapo na mpaka imetokea hivyo. Hapo mimi naweza nikakuelewa kama kweli wasanii walimuomba kolabo akakataa, wakampa hela ndogo. Unaona, mimi hapo naweza nikamlaumu. Lakini naweza nikamlaumu Bellamy kwa sababu mtu anapofika sehemu, msanii kama msanii lazima uache kumbukumbu.
Mlaumu Bellamy.
Sasa wewe unafika sehemu unashindwa kuacha kumbukumbu. Sasa hiyo inakuwa imeendaje? Unaona?
Hivi Bellamy kufanya kazi na Jackson ameacha kumbukumbu kambini au ni kama amejirudia tu kwa wale wale wasanii wao wa Kongo Kongo?
Amejirudia tu kwa wale wasanii wao wa Kongo Kongo.
Ina maana kwa hapa kwetu hatuwezi tukasema kwamba ameacha anafanya kazi na msanii yoyote.
Hapana. Yeah.
Lakini pia hii kauli ya watu kusema kwamba Bellamy kuna msanii ambaye amemtafuta lakini wakawa wanazungumza, yule msanii ambaye amemtafuta Bellamy akawa anasema kwamba kidogo inabidi tufanye kazi ili mradi mimi nitakupa mashabiki wa hapa kambini na wewe utanipa mashabiki wa Kongo. Unahisi kwamba Bellamy kwa hapa kwetu labda kikambi kambi hana mashabiki au kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu anao wengi tu mashabiki, sababu yeye ni mtu mkubwa, ni mtu anafanya kazi za kimataifa. Kwa hiyo mashabiki sehemu zote yeye anao. Sio kwamba labda hapa kambini ndo angempa mashabiki yeye. Hapana. Labda yeye ndo angempa mashabiki wa Kongo, lakini kwa yeye Bellamy hata hapa pia ana ushabiki mkubwa. Sababu asingekuwa na ushabiki sisi wote tusingejua kama Bellamy amekuja. Lakini tulijua kwa sababu ya ushabiki. Sababu watu wanamshabikia, ni wengi, ana mashabiki. Na ndio sababu ya sisi kujua kama Bellamy hapa yupo. Kuna mtu alikuja kuniambia hapo nyumbani na kuniita na kutaka niende naye nikamsalimie Bellamy. Sasa wewe nani sijui mtu wa baraza la sanaa unaweza ukakakaaje na kuna msanii ambaye amekuja hutaki kwenda kumsalimia? Nikasema hapana, mimi ni kiongozi na kadiri na uongozi wangu mimi siwezi nikaenda kumfuata msanii. Msanii ni wa kunitafuta mimi, nijue amekuja ameingia hapa kwa nia gani, kwa niaba gani, sababu zipi. Unaona, sio kwamba mimi nitoke ninyanyuke niende nimtafute nianze kumuoji. Hapana, sijafunzwa hivyo. Yani sijafunzwa hivyo katika uongozi wangu mimi. Labda kwa wengine sijui, lakini mimi kwa uongozi wangu sijafunzwa hivyo. Yeah.
Kipi labda ambacho unahisi kwamba wasanii wetu wanatakiwa kujifunza endapo wanakuwa wanatoka kuelekea sehemu zingine? Kwa mtazamo labda wa namna ambavyo Bellamy amefika hapa, kipi labda ambacho wasanii wetu wanatakiwa kurekebisha labda kwa namna ambavyo umemuona Bellamy?
Mimi naweza nikawaambia tu wasanii wetu wapunguze shobo na wapunguze ile, yani kama hivi mtu umeenda sehemu wewe kutafutana. Si unaona Bellamy amekuja zake, yuko simple, hajatafuta mtu.
Na relax.
Ana relax tu, ambayo ana shida naye wanamtafuta. Na wewe pia ukifika sehemu ambayo unajulikana, ambayo una ushabiki, ambayo kuna mashabiki zako, kaa, tulia, relax, watakuja tu. Tunakuja kumuona fulani, tunakuja kumuona fulani. Ya, hiyo inakuwa iko hivyo. Maana mimi nakumbukaga kipindi nilitokaga hapa, niliwahi kwenda Baraka. Mimi najidharau mimi kama mimi. Basi nimefika Baraka, kuna mtu kwanza niliwahi kukutana naye sokoni, sikujua ni nani. Kumbe ni mtangazaji. Tuliongea mawili matatu, tupo sokoni, nikarudi nyumbani. Akaniuliza umefikia wapi? Nikasema mimi mambo ya huku kwa kweli sijui nikwambieje. Nikaita anko wangu ambaye nilikuwa naye, akampa anwani ya nyumbani. Kumbe alikuwa ananihitaji tufanye interview. Kwa muda ule hajaniambia. Sasa mimi kesho yake ndo na ratiba ya kurudi. Kesho yake asubuhi nikapanda boda nikaja.
Kufika njiani, nimefika kabisa, nimekaribia Uvira, nikapigiwa simu. Oh, sijui 1 2 3 sijui. Nikamwambia hapana, mimi nimeshakuwa mbali. Oh, hiyo gharama yote tutaifanya sisi. Tunakuomba tu urudi, maana unajua huku tunafata sana kazi zako na ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri, kazi zako tunazipenda. Huwa tunakusema kwa njia fulani ambayo tuliwahi kuuliza tukaambiwa wewe ni mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani. Hiyo ndo tunakusifiaga kwenye media zetu. Lakini hatujawahi kubahatika kukuona live. Tungekuomba urudi ili tufanye interview, tumalize, yani tutembee tembee tu ili tuonyeshe hata mashabiki zako, maana hapa una mashabiki wengi sana. No, nikamwambia hapana, hiyo haiwezekani, barabara zenyewe ndio hivyo. Aya, nije kurudi ajali hiyo, alafu Mwenyezi Mungu ameshaniepushia na hiyo ajali. Nikamwambia tu hapana, nimeshafika mbali, kwa hiyo nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Yaani nikifika tu, yani mimi nasemaga nikifikaga tu Baraka ile TV naitafuta, maana mpaka sasa hivi tunawasilianaga. Yeah.
Sawa sawa, basi waambie watazamaji kitu chochote ambacho unacho.
Watazamaji, mimi nawapenda sana. Nawapenda sababu na nyie pia mnanipenda na mnapenda pia kazi zangu, na mimi nitahitaji tusapotiane ili tusonge mbele, maana bila nyinyi siwezi. Yeah. Bila mimi mnaweza mashabiki, bila mimi mnaweza, lakini bila nyinyi mashabiki mimi siwezi. Kwa hiyo ningehitaji support yenu, nani, msaada wowote, maombi, pesa, nini, ili kazi iendelee, maana kazi haiwezi ikafanyika bila hela. Kazi inafanyika, hela ndo zinatumika. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, Mungu awabariki kufurahia kazi yangu na kupenda kazi zangu. Asanteni sana.